Eh bwana, moja ya kitu kikubwa ambacho kipo kutoka Mwanza mpaka Dar, tuko na wanetu hapa kama kawaida. Mwanangu kidogo ukimwona anatoa macho sana, unaitwa?
Naitwa Bravo Comedian.
Hebu wape moja ile kwamba waambie Watanzania lolote ile wakuone kwamba huyu Bravo ni hatari. Twende.
Bwana Yesu asifiwe.
Ehe.
Asifiwe kweli.
Hebu tuone kitu kimoja, hebu piga naye mwanangu lolote lile he.
Brother shika, eti brother shikamo.
Nataka tuanze ile ya kwenu mnaopigaga pamoja na
Sawa. Brother shikamoo.
Marahaba, mambo.
Poa.
Mbona upo huku?
Nimekuja kula.
Da, tumejaa, urudi kwenu.
Nirudi kweli?
Eh, rudi, tumejaa huku hivi, hasa wanaume, labda wa kike ndo waje. Tena wenye shepu.
Ah, mimi sitaki sasa.
Bwana, ukiona hichi unaashiria kabisa mshikaji yuko mjini na kila kitu kinaenda poa. Mpaka amefika Dar, ujuage kazi yake imemleta huko. Umekuja na usafiri gani?
Huko nimekuja na ndege.
Na ndege.
Mm.
Ah. Ulisema kwenye simu yako kuna mtu maarufu alikudm.
Ndio.
AlivyokuDM ikawaje? Hebu elezea inyooshe tukuelewe. He, kwamba ilikuwaje?
Ah, mtu maarufu alini DM, lakini nimefika huko mjini anijibu SMS. Natuma SMS kama tano na delete, natuma tena ajibu. Kwa hiyo nimemfuata huko na penye tena anijibu. Sasa sijui kwa na maana gani. Kama kunipongeza akisangenifuata kwenye comment.
Ehe.
Lakini sasa huko amenifuata DM, sasa siku sawa sawa na chumbani kabisa. Alafu mtu ajibu.
Kwa hiyo umemwambia niko Dar.
Eh, nimwambia niko Dar nijibu. Sasa sijui ana maana gani.
Kitu gani ambacho ulitegemea ukifika tu Dar lazima ukifanye? Yaani ukisema nikifika tu Dar lazima nifanye.
Ah, kitu ambacho nifike Dar nifanye ni kushuti meme kwa school kwa sababu ndio kilichonileta hapa. Steve Musa ametia mpunga mrefu zaidi. Eh.
Hivi mwanangu uko kwenye mahusiano kweli?
Eh, mahusiano?
Eh.
Muulize huyo kwa maswali magumu na jibu yake.
Mimi nakuuliza wewe una mpenzi?
Eh, tu mimi na mpenzi.
Eh, unaye?
Anaye.
Eh, anaye ila sasa hivi ana.
Ila saizi hauna. Kwa nini? Unaona hisi kwamba wanawake kwa nini wanakukataa? Yaani shida nini?
Eh, shida ni nini? Kwa nini unanikataa?
Unywe dawa kwa wakati.
Wewe si nakwambiaga unileteage unakataa.
Dodoma za usafiri sasa hivi umepanda, tukibolti hawaleti dawa kwa wakati.
Subiri kitu kimoja. Kwa mwanangu eti nipe siri. Kwa nini Simba mwanangu huyu hapa hayuko single? Kwa shida ni nini? Kwamba sawa tuache utani. Ni shida nini?
Huyo yani yuko kweli, no maisha yake ni ya ukweli hayo yani. Yuko single anakataliwa, anasema hana akili.
Eti ndugu yangu.
Eti ni kweli?
Eh, ni kweli.
Tukirudi kwenye swala zima la kupambana, sasa hivi watu wanaona mjini mnapambana, mnapata pesa nini, maisha yanaendelea. Naona mna crew wenu yani nyie au ni wenyewe tu, kila mmoja mmoja anajitegemea peke yake?
Ah, si tupo as a crew, japokuwa kila mtu ana account yake, anachofanya anachokiamini kama kitamfikisha hapa, akiwa na idea tunafanya pamoja hivyo.
Sasa ikatokea kuna idea pamoja ndio mna collaborate.
Ndio.
Ah.
Mm.
Mmeanza kuokota hela au bado mna hela mnazitafuta?
Wapi wanazitupa?
Wewe na hii una uhusiano gani na hii?
Hii nilinunuliwa na babu.
Ehe, kwa hiyo
Eh, akaniambia wewe unavaa ni nzuri. Ni nguo ya heshima.
Hii swali langu unanikimbia sana kunijibu. Nijibu bana, wewe na Mboneke vipi?
Mimi na Mboneke. Maswali magumu ananijibiaga huyo huko.
Eti mwanangu, watu wanamfananisha sana mshikaji na Mboneke kwamba kama wanaendana hivi, kama uchizi umuko sawa.
Eti mnaendana kweli? Eh?
Na nani?
Sina Mboneke?
Na Mboneke.
Hata mimi waga nawafananishaga. Eti nawafananishaga hata mimi.
Ah. Ah, okay.
Eti kwani nyinyi mmefanana hivyo?
Hebu Simba, neno moja kwa mshikaji. Hivi mshikaji unamuonaje? Kama kweli hivi au wewe unamuonaje? Mbona kama mimi simuelewi, wewe unamuelewa mshikaji?
Hata mimi simuelewi. Hayuko sawa yani. Wewe sikia, wewe unakunywa dawa wewe. Tukikuchekea wewe.
Na jamaa muongo. Yeye ndo anakunywa, mimi nakunywa saa ngapi?
Eh. Yeah, kwa mfano ndo kwa mara ya kwanza mimi nataka hii kwa mara ya kwanza ambapo ulitambua kabisa una talent ile ya kusoma, kuna ile mlikuwa getini ile, inaweza mkaipiga ile kwamba mko getini unamwambia mwanamke fanya hivi fanya hivi, ile mimi niliipenda sana. Kwa hivyo unamtongoza mwanamke lakini unafuatisha washikaji kwamba atakataa huyo. Wale ni wakina Ndomwala eh?
Eh, kwa Mwara na Katembo.
Katembe ambao nao wanatoka Mwanza huko.
Eh, wapo Dar sasa hivi yani.
Ehe, hii ilikuwaje ile?
Hiyo idea mimi ni hiyo ni idea kwanza ni ya kweli. Eh, ni ya kweli. Mimi nilimfuataga msichana nikamwambia vile saa ni wakaniambia hata nikubali, nikamwambia atanikubali kweli.
Akaniambia yeye atakukubalia. Sasa nimempata kesho natukanwa. Sasa sijui walikuwa wameniunganishaje sasa, maana wao ndo wananisaidiaga kwenye hayo maswala.
Ni wewe kweli content creator namba 1 sasa hivi anayechipukia anayefanya vizuri ni nyie? Ni kweli ni nyie au
Ya kwa hilo swali limeshakuwa gumu. Huyo sasa
mwanangu yeye yenyewe? Kwa maswali magumu yote
anajibu huyo.
wewe.
Mimi maswali marahisi, labda niulize hayo maswali marahisi marahisi.
Twende bana, sasa hizi ndo ma content creator mnaochipukia wakali ni nyie.
Wapi Mwanza au duniani?
Ah, sasa kwa kokote sio Mwanza kote.
Inaweza ikakaa hivyo ila itakaa sawa. Yenyewe inaweza ikakaa hivyo ila inaweza ikafanywa marekebisho, ila kwenye top 10 kidogo Tupo.
Mpo. Yeah. Kwa hiyo mwanangu hujaniambia ulijuaje kwa mara ya kwanza kwamba umeenda mjini, yani kwamba saizi kumbe na mimi nafahamika Tanzania, ilikuwaje?
Nilipokuwa nikipita labda sehemu napita naenda soko, maana mimi ni mzururaji, nazurura kweli. Kwa hiyo nifika sehemu yule pale Bravo anasema kumbe washa tunakuona na kufuatilia mtandaoni pia naona comments zinakuwa nyingi pia likes nyingi, so nikaona pa kweli mjini nimeenda pia.
Nasikia ulitupa sound kwa Fei Momo, anamwaga makopa kopa pale kama yani anamwaga makopa kopa, yani kidogo tu kopa kopa kidogo tu anakukubali. Kidogo tu yani uko na wewe Fei Momo, unamjua?
Hey mom. Eti namjua?
Alafu mimi hilo swali mimi mwenyewe kidogo nimuulize eti wewe Fei Momo umempa nini?
Ana shape lile ulioni.
Umempa wewe sasa, yani mimi nauliza wewe umempa nini mpaka anakuwa na comment sana kwenye video zako?
Sasa hapo unaanza kunigeuka sasa.
Geuka ukweli, yani kwa nini nyie mwe mna commentiana nyie comment hata kwangu?
Kwa yani kwamba Kwa hiyo yani ni kweli Fei Momo ana comment sana kwa
Alafu makopa kopa. Kwa nini?
Vipi hapo?
Eti Fei Momo kwa nini?
Nani mwingine ambaye kidogo ana comment sana, mtu maarufu au mtu anayemchekeshaji mwenzenu ambaye ana comment sana kutoka Dar?
Mtu mwingine si wapo wengi, kuna Asma, kuna walio kwani ni wengi japokuwa
Tunamweka Asma, tunamweka Mama Chanja pap. Hapa yuko Asma, hapa yuko Mama Chanja pap. Mwanangu mwenyewe unaenda wapi?
mimi siendi huko, naenda kwa mtoto wake Zuchu.
Hebu nielewe bana, hebu toa uchizi bana. Nalinyosha. Kwa mfano, yani mfano. Kati ya Mama Chanja nani? Asma,
Ila Asma mimi nishamwa.
Asma na Fei Momo hapa wamekaa pamoja. Anasema uchague mtu huyu mmoja, mambo mengine yaendelee. Unaenda kwa nani?
Naenda kwa Asma. Naenda kwa Asma. Ulisema umemwahi? Utanisamee.
Kwa nini Asma?
Wewe huoni kwani brother unaniuliza kwa nini Asma?
Supermarket ile tuna malengo nayo ile.
Naenda kula bure kabisa.
Yaani
Ana supermarket.
Tuna malengo nayo.
Na malengo nayo hiyo supermarket.
Mshakutana, mshaonana nini?
Hapana bado.
Bado. Hivyo wanakuwa wanawatafuta, wanadimu, wanajibu au inakuwaje?
Ukiwatafuta? Sijawahi kuwatafuta japo na mpango kwa sababu ana supermarket nitamtafuta.
Yeah, okay. List ndefu sasa hivi ya kumuona mtoto wa Diamond, pia ukapata bahati kwenda kumuona. Zawadi gani kubwa ambayo utampatia?
Zawadi nitakayompatia? Kwani anapewa zawadi?
Wanatoa zawadi, zawadi gani kubwa ambayo utampatia?
Nikimwona nitamwambia.
Zawadi gani kwa mfano?
Nikikutana naye ndo nitamwambia sasa kwamba nitamwambia mazawadi hapo. Mimi ndo atakuwa anipe zile saa anazopewa, anigaie hata kidogo. Uongo tajiri.
Bwana, neno la mwisho kwa Tanzania ambao wanafuatilia sana kwenye mitandao unawaambiaje?
Wasitutafasiri vibaya. Sisi tuko vizuri. Tunamshukuru Mungu, akili zetu ziko sawa. Hivyo tu yani, waendelee kutusapoti, wasitukatie tamaa. Maana kuna content nyingi tunazifanya, wanaweza kawa tutafasiri tofauti pia. Yani target yetu ni hii, alafu wao wanaitafasiri tofauti.
Ehe.
Kwa nini uchana kinywele sasa? Hii edit hiyo niulize sasa.
Yani wanasema uchanage nywele.
Kwa nini uchana kinywele? Mimi nimechana hasa hapa sasa sijui wao wananionaje kama sijachana.
Hayo macho ndo alivyo au ndo
Macho. Mi niko simple kabisa yani hapa, so kama unavyoniona sasa sijajua watu wananionaje.
nywele kweli uchane.
Nywele? Mimi nimechana eti wewe, kwani mimi simetoka kabisa nywele nimechana.
Umechana tena wako unatembea na kitana sasa umekisahau na wewe.
E bwana, kutoka Mwanza mpaka Dar kwa hizi dakika chache ambazo tumezimiliki na washikaji, nadhani kila kitu kitakuwa poa sana. Anaitwa Bravo, yuko na mwanangu anaitwa Kwa niaba ya kameramani anaitwa nani?
Simba. Kameramani anaitwa Lolit.
Vipi wanangu? Kameramani vipi hapa kameramani? Nani rafiki wa kameramani sana? Nani kati ya moja?
Mimi hapa.
Kivipi?
Mimi kivipi? Eti kameramani?
Ni mimi hapa nimemwahi kameramani.
Nilimwahi, nilimwambia toka zamani. Oh, kila siku namwahi mtu mimi.
Kameramani mimi ni wa kwangu. Usimsone. Usimwangalie.
Kameramani bwana ni mtoto mzuri sana kutoka Mwanza, rangi hii moko, mwigizaji mkubwa sana. Ukimwangalia hivi sema ndio hivyo kameramani, ungemuona nakupa nafasi umuone. Hizi hapa mwanangu, mmetisha.